Septemba 5 mwaka 2023, bado tupo katika viunga hivi vya ukumbi huu au kituo hiki cha kimataifa cha mikutano JNICC ndani ya jiji la Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine, pamoja na wote walioshiriki. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa naye yuko hapa, na kwa sababu wewe ndiye msemaji mkuu wa serikali na sekta ya habari kwa Tanzania ipo chini yako, tumia nafasi hii kuwapelekea ujumbe hata wanahabari wasicheze mbali. Hapa yapo mambo mengi. Mimi nina siku ya nne leo hapa na nina donoa donoa kidogo kidogo.
Kwanza nakupongeza Doto, umekuwa mfano wa waandishi wa habari ambao wanatafuta habari. Mimi nakupongeza sana na naomba nikupe mkono wangu mbele ya kamera yako.
Nashukuru sana msemaji.
Unafanya kazi kubwa. Unajua kazi ya habari, habari ni art, na ni lazima sisi waandishi wa habari wakati mwingine tujue watu wanataka nini.
Ndio. Sawa.
Tuna kasumba ya kuwapa taarifa vitu ambavyo sisi tunavitaka. Tunatakiwa tuwape watu taarifa na habari ambazo wao wanazitaka, sio sisi tunazozitaka.
Sasa.
Sasa Doto, umekuwa mfano kwa sababu hauoni shida kuwasha gari yako kutoka Arusha umekuja hapa Dar es Salaam, na najua umekuja kwa mfumo huo huo, umekuja kuhakikisha watu wanaofuatilia majukwaa yako ya habari wapate habari kuhusu mkutano huu wa AGRF. Sasa umeniuliza swali zuri kwamba waandishi wa habari tufanye nini? Hii ni fursa adimu, adhimu na akrama kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa umuhimu na ukubwa wa mkutano huu. Haya mambo hayatokei kila wakati. Hebu fikiria nchi yetu hii ni mara ya pili tu kufanya mkutano huu, na inafanyika kwa sababu serikali yetu imechukua hatua madhubuti za kukijali kilimo, hatua madhubuti za kuhakikisha tunaimarisha mifumo yetu ya chakula ambayo ndio ajenda ya mkutano huu.
Ndio.
Kwa hivyo, waandishi wa habari, hebu tuuchukulie huu mkutano kwa uzito wake, tufanye uchambuzi. Tulikuwa kwenye mkutano mmoja hapo pembeni na Mheshimiwa Waziri Bashe, waziri wetu wa kilimo. Moja kati ya michango yangu niliyoitoa ni namna gani habari hizi kubwa za mkutano huu zinawafikia walengwa, na nikawakumbusha umuhimu wa kutumia vyombo vya habari. Hii mipango mizuri, tunaposema tunataka wakulima wafanye moja mbili tatu, wafanyabiashara wafanye moja mbili tatu, sijui wasafirishaji, sijui na nani, wao wenyewe tumewaambia. Sasa mwenye jukumu la kuambia wakulima, wafanyabiashara, wadau mbalimbali, wawekezaji wa ndani, wanafunzi wanaokuja, vijana kupenda kilimo na nini na nini, ni sisi waandishi wa habari.
Pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea hapa, mambo lukuki katika mkutano huu wa AGRF 2023, lakini nafasi na umuhimu wa sekta ya habari kwa maana ya waandishi wa habari kuwepo katikati kabisa ya mijadala inayoendelea hapa unatajwa na msemaji mkuu wa serikali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.